Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Cha kwanza ombe radhi kwa Watanzania na muombe radhi Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Mimi nataka kusema kwamba chanjo ni hiari na Mheshimiwa Rais alifanya hiari yake ya kuchanja. Alifanya hiari yake ya kuchanja kama amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile tuliona kwa waziri mkuu, lakini vile vile tena tukaona kwa mkuu wa majeshi, mkuu wetu wa polisi, vyombo vya usalama na ulinzi na mawaziri baadhi, wakuu wa mikoa, kwa ujumla kwamba mwitikio umekuwa mzuri wa kuchanja, lakini kwenye kuchanja hakuna mtu aliyelazimishwa. Lakini vile vile tulihimizwa kwamba tusiwe watu wachonganishi kwenye hili, tusiwe watu wachonganishi. Kama wewe unajiona hutaki kuchanja, basi tulia nyumbani, endelea na shughuli zako. Kama wewe unaona umuhimu wa chanjo upo, kachanje, lakini usiwe mchonganishi kwenye mitandao, usiwe mchonganishi kwenye maneno ambayo yanahusiana na chanjo, kwa sababu tunazungumzia afya ya mtu, tunazungumzia uhai wa mtu. Chanjo ni uhai wa mtu, kwa hiyo una maamuzi yako. Kwa hiyo nimeona, na mimi nimeona toka majuzi napitia pitia mitandao, naona mheshimiwa mwenezi mmoja hivi, tena mwenezi mwenyewe ni mtu ambaye alivamia huku kwenye chama tu, amekutwa njiani akavamia. Bahati nzuri au mbaya, hakijui chama, hajui kilipotoka, hajui kilipo, amevikuta tu katiba na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kavisoma soma, kavielewa kidogo, kaenda navyo na mziki unavyopigwa. Kwa hiyo nikaona cha kwanza, mwenezi kama huyu ambaye ni mstaafu lakini bado ni mbunge, haitakiwa apate kuwa na heshima yake, haitakiwa atulie, haitakiwa hata kama yeye ni kioo cha jamii, hata kama hamsapoti au haisapoti chanjo, basi nyamaza. Kulikuwa kuna haja ya kutoka kuandika katika vyombo vya habari, kulikuwa kuna haja ya kutoka kuandika katika mitandao kwamba mimi sichanji, kwamba wanaochanja akili za kuambiwa. Sasa unayemwambia akili za kuambiwa inamaanisha unamdhalilisha Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nikasema kwamba huyu mwenezi ana mengi, ana mengi. Hakuna mtu alitupa tabu kama huyu mwenezi. Mwenezi huyu mimi nilishawahi kumfuata nikiwa mimi na Babu Tale uwanja wa Taifa pale. Kaambia bwana, kuna kundi la mama ongea na mwanao linahitaji kuzunguka na mama nchi nzima. Akasema mama hana bajeti. Simsingizii mimi. Aliniambia mbele za watu, alikuwa mimi, yeye, Gondwe, tumezunguka hivi pale. Alisema mama hana bajeti. Mama anazunguka yeye, tumempangia mikoa ya kuzunguka, atakuwa anapokelewa na watu wa mikoani wenye vitu wa Ccm, lakini budget kule mambo ya ngoma za asili atakutana nazo huko huko. Nikamwambia hapana, sio utaratibu. The first time tulikuwa tuna utaratibu huu, labda ungeniambia bajeti yake ni ndogo, lakini tulikuwa tuna utaratibu huu wa kuzunguka na mama. Mama kabla hajaingia watu wanakusanyika, mama ongea na mwanao, anafanya moja mbili. Na nikamwambia wasifu wa mama ongea na mwanao, nikamwambia wasanii wote wana followers milioni 39. Kwa hiyo tunawatumia kwa namna mbili, tunawatumia kwa followers wao kuhakikisha kwamba tunawashawishi wananchi na Watanzania kwa ujumla, kwanza kupiga kura, lakini pili kumchagua Rais John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, lakini kupitia mama. Na nikamwambia wanawake wana nguvu kubwa sana. Hawa wanawake wakipewa dhamana ya kuzunguka nchi nzima kuwashawishi tu wakina mama wenzao kupitia Mama Samia Hassan Suluhu, tutafika mbali. Bado kijana huyo alinipinga na kuniambia, Steven, mimi ndio mwenyekiti, na kueleza mama hana bajeti. We unaona hata msafara wake hana bajeti, mwenye bajeti ni huyu mzee. Tena hilo grupu lako badilisha jina liitwe Baba Kasema. Ndio alivyosema. Nikashtuka, na grupu tena libadilishwe jina eh. Nilisema liitwe Baba Kasema, litolewe mama ongea na mwanao. Mama hana kula, nyie mnatakiwa mumsemee baba ili mama awe makamu. Kabisa sawa. Tukakaa tena siku moja tukabuni kitu kingine, tukazani labda kitamfurahisha. Na hapo napambana mie kutafuta hela kwa wadau kutengeneza kitu kizuri ambacho tutaenda na Mama Samia. Tukatengeneza mama ongea na mwanao, kumzawadia mama mazawadi ndogo ndogo na wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam. Zikashonwa mpaka sare, watu wakanunua na vitenge, ukumbi tukapata, tukawa tumejipanga, hatuchukui hela kutoka kwake. Nia ni kuwahamasisha wakina mama kumuunga mkono mwanamama mwenzao ili wampigie kura Magufuli ili tupate makamu wa rais mwanamke. Akakataa na hilo.
Na hilo nalo akalipinga, akasema hiyo haipo katika ratiba yangu, labda ipo katika ratiba ya, kama iko katika ratiba yenu fanyeni mnavyoweza. Tukarudi nyuma, tukaenda Dodoma, napo nikatafuta wadau, tukajilipia kila kitu. Wakati tunaenda Dodoma, ile kuperform tu pale juu hataki. Kundi ya mama ongea mwana anasema halitambui. Huyu ana matatizo gani? Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani, na mimi sio mimi tu, mkija ku Google mtakuja kukuta kwamba kuna matatizo mengi sana. Unapokuwa mwenezi lazima uwe mtu wa watu, lazima uguse kila nyanja, lazima sio upunguze watu ndani ya chama, uongeza watu ndani kuwa wanachama wengi. Kwa hiyo mimi nataka kukuambia kwamba kwanza tumpuuze, kwa sababu anachokiongea mimi sidhani kama kina mantiki anachokiandika katika mitandao kwamba chanjo, sijui chanjo imefanya hivi, sijui chanjo acheni kuchanja, sijui hivi. Tumpuuze. Mimi naomba Watanzania twendeni tukachanje. Tusiogope kuchanja kwa maisha yetu. Rais wetu na amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amechanja. Ana watu wangapi nyuma anawaongoza? Ana rundo la Watanzania anawaongoza, anaongoza watu milioni 58. Leo hii anatokea mtu mmoja anasema chanjo sio nzuri, chanjo. Anapata wapi hizo nguvu? Nani anampa hizo nguvu? Na kama anatumwa, wakati anapeka hawezi kujitafakari akiwa njiani. Basi amheshimu rais, amheshimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amheshimu, aheshimu kauli ya rais. Nazo hizo hataki. Anaona kwamba tuna uhuru wa kusema. Sawa, una uhuru wa kusema baada ya kusema. Una uhuru wa kusema baada ya kusema. Naomba tuheshimu mamlaka. Kama hutaki kuchanja, pumzika. Sio utoe elimu ya watu kutokuchanja. We huna mamlaka hayo ya kutoa elimu ya watu kutokuchanja. Naomba tuheshimu mamlaka. Tumheshimu Mheshimiwa Rais. Na wewe kama mstaafu, staafu kweli. Pumzika. Wewe ni kioo cha jamii. Na mimi nataka kumwambia kwamba kuna mengi. Kuna mengi. Kuna mengi, anyamaze. Ameshindwa kuunga juhudi harakati za kuchanja, anyamaze. Sio apotosha Watanzania. Na hili haliwezi kukubalika. Nashangaa kamati ya maadili iko wapi? Zamani huyu tungekuwa tushamfukuza. Kamati ya nidhamu iko wapi? Umoja wa vijana wetu uko wapi? Watu kama hawa hapana. Inafika kikomo kabisa. Inafika kikomo. Mtu anakurupuka tu. Viko vingi vya kuandika kwenye mitandao, lakini sio vitu ambavyo vyenye uhai na vyenye hisia kwa Watanzania. Asante sana. Kwamba ni kumsamehe. Kuna muda kumsamehe, frustration inakuwaga ikiwa kubwa, unapata na kauchizi fulani. Ni kumsamehe, ila cha muhimu awaombe radhi wa Tanzania, akiombe radhi chama chake na muombe radhi Mheshimiwa Rais. Mimi nadhani hilo jambo ni la muhimu sana, kwa sababu kama amiri jeshi mkuu na kamanda wetu leo mama yetu amezungumza kwamba jamani, mimi nachanja na mimi ndo kiongozi wenu na kuchanja ni hiari. Hakuna mtu. Mheshimiwa Waziri Mkuu kasema Kassim, jamani kuchanja ni hiari, mimi nimechanja na mke wangu. Spika kachanja. Viongozi wa juu wamechanja, makamu kachanja. We nani? Unapambana na nani ili uweje? Unapambana na nani ili uweje? Mkuu wa majeshi kachanja, unapambana na nani? Wewe uko kwenye vyombo tu vya habari huku kutwa kwenye mitandao kwamba chanjo hii akili za kuambiwa, endeleeni kujifukiza, sijui hivi na hivi na hivi. Uhuru huo umepata wapi? Alafu baada ya kuongea nini kinachofuata? Anatakiwa aombe radhi wa Tanzania, anatakiwa aombe radhi mwenyekiti wake. Leo hii mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anaweza akasema lolote kwa mwenyekiti. Tumefikia hapo? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nimetaka kusema kwamba asitupotoshe. Asitupotoshe, na Watanzania tuwe makini na watu wa namna hii, maana saa nyingine wanatumiwa ili kutuchanganya na kutuharibu wenyewe kwa wenyewe, tuweze kukorofishana, tuweze kupingana. Sasa hivi tunahimiza kwamba chanjo huku na huku bado kuna ndivyo sivyo kutofahamu, lakini najua kwamba Watanzania asilimia 90 sasa hivi wanakwenda kuchanja. Yeye ni kioo cha jamii, asimame pale panapostahili. Akiona yeye achanje anyamaze, achutame.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.